Lakini pia unafikiri ni kwa nini hatuoni talent mpya nyingi kwenye industry ya Bongo Movie? Kwa sababu ni kweli wanakuja wengine wanaigiza, lakini wanaozidi kung'aa ni wale wale ambao walikuwa wanajulikana. Like this fresh talent kujulikana na kuwa recognized na kufanya vizuri na kupewa nafasi ya kwenda mbali imekuwa ni swala fulani vigumu sana. So hebu tuambie, ni sababu gani ambayo inafanya new talents hazipewi nafasi ya kukua, ila tunabaki na wasanii wale wale tu kwenye Bongo Movie tunaowajua wale wale tu, waigizaji wale wale tu ambao tayari tunawajua? Kwa nini hamna fresh talent ambazo zinapata jina na kukua?
No, kuna tatizo kubwa ambalo lipo, nadhani nilikuwa naongea huu mwezi mzima wote naongelea hili swala. Kuna wasanii wa kiume 90% sio content. Na wengi wengi ni wanaomba omba bia bar, lakini pia tatizo kubwa zaidi ni hawajui kama content. Media na msanii ni lazima muende pamoja. Msanii kama ufanye interview, una activity yoyote, hauna drama ambayo inafanya watu wakuzungumzie, huwezi kukua, huwezi kuendelea. Umeelewa vizuri? Msanii lazima kila siku uzungumzwe. Yaani kwa mwezi mara moja mara mbili lazima uzungumzwe kwa namna yoyote vile. Sikufundishi ufanyeje, lakini tafuta means ya wewe uzungumzwe kwa namna yoyote ile. Kama uzungumzi maana yake wewe umekufa kisanaa. Umeelewa vizuri? Wenyewe na maneno wanakuambia, mimi sipendi kuongea bwana, mimi sio mtu wa media, wacha kazi iongee. Ile kazi ndio biashara. Na biashara yoyote bila promotion haiwezi kukua, haiwezi kufanyika. Kwa hiyo tusijidanganye kwa mimi msanii fulani na followers wengi, mimi msanii mkubwa nishafanya kazi basi nimemaliza. Promotion ni vile ambavyo wewe una communicate vipi na mashabiki zako. Na njia rahisi ni media. Media unakutana na maswali tofauti tofauti, interview tofauti, unajibu na maswali, unakonga mioyo, unatoa vile vifungu kwa mashabiki zako, mashabiki zako wanaburudika kupitia wewe. Umeelewa? Lazima uwe na msanii, lazima uwe na udambo udambo kabla hata kazi yako. Nje ya kazi kuna udambo udambo, lakini vile vile tusitegemee kupata pesa kwenye kuigiza peke yake. Majina yetu tukiyatumia vizuri tunapata brand ambassador, tunakuwa brand ambassador, tunapewa deal tofauti tofauti kama influencer na vitu vingine kama hivyo.
Spotlight.